Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama wewe ni mfuatiliaji sana wa lifestyle ya msanii Alikiba, utakumbuka kwamba this time mtu mzima King Kiba ambaye ni president wa Crown Media, lakini pia president wa KingsMusic hayupo tena kwenye ndoa. Hizi ni stori ambazo zipo wazi kabisa. Kwa mujibu wa watu wa karibu wa msanii Alikiba, especially DC wa Insta, hapa namzungumzia Mwijaku. Mara kadhaa amekuwa akiweka wazi ya kwamba Alikiba hayupo tena kwenye ndoa yake, na mara kadhaa amekuwa akimshauri msanii Alikiba aoe tena mwanamke mwingine. Kama utakumbuka, mara ya mwisho liliibuka timbwili kubwa kati ya Alikiba na aliyekuwa mke wake Bi Amina Rakesh, ambapo mrembo huyo alimfungulia mashtaka mtu mzima Alikiba kwenye mahakama ya kadhi pale Mombasa nchini Kenya, akidai talaka yake, kitu ambacho mpaka this time haijafahamika kwamba Alikiba alitoa hiyo talaka ama vipi, kwa sababu hakuna story ambazo ziliendelea kuhusiana na issue ile. Na kama unakumbuka, mara ya mwisho Alikiba alikuwa na show pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar, na siku hiyo alifanyiwa exclusive interview na watangazaji kutokea pale Clouds FM, na walimhoji kuhusu ndoa yake. Alikiba akaweka wazi ya kwamba yeye yupo kwenye ndoa na kila mtu anafahamu ya kwamba yeye alioa. Na ile siku haikupita hata masaa kadhaa, mke wake aliibuka na kumchana mtu mzima King Kiba kupitia Insta story yake akimtaka Alikiba amkome. Na baada ya hapo tumeona kimya, hakuna ambacho kinaendelea kati ya Alikiba na mke wake huyo. Mara kadhaa tumekuwa tukiona picha za Alikiba akiwa na watoto wake, lakini hatujawahi kuona picha mpya ya Alikiba akiwa na Amina Rakesh kutokea pale Mombasa nchini Kenya. Miezi 9 iliyopita kuna mmoja ya mrembo ambaye anaitwa Madeline. Huyu ni mrembo ambaye alitoka front na kwenda kwenye vyombo vya habari na kuweka wazi ya kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Alikiba, lakini Alikiba design fulani kama amemtumia tu na mwisho wa siku akamwaga, kitu ambacho kilimpelekea huyo mrembo kutoka front na kuamua kuweka wazi ya kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Alikiba, lakini Alikiba ametumia ustaa wake katika kumpata na mwisho wa siku hajampatia kile ambacho wao waliahidiana. Wale ambao mnafuatilia stori za hapa na pale kumhusu mtu mzima Alikiba, utakuwa unafahamu hichi ambacho mimi nakusanua this time kutoka katika YouTube channel yetu. Lakini pia huyu mrembo Madeline kupitia moja interview ambayo alifanya pa SMS, alifunguka na kuweka wazi ya kwamba miongoni mwa warembo ambao wamepelekea ndoa ya Alikiba kuingia kwenye migogoro mizito na mke wake ni huyu mrembo ambaye anaitwa Baby Sherry. Baby Sherry ni mrembo mwingine tena ambaye alihusishwa kuwa anatoka kimapenzi na msanii Alikiba, na kama unakumbuka video zao za mwisho akiwa na mtu mzima King Kiba walikuwa kwenye yachi wa kila bata. Hizi ni story ambazo kwa wale ambao mnafuatilia sana lifestyle ya msanii Alikiba utakuwa ulikutana nazo kwenye social network au kwenye media mbalimbali za Alikiba kuhusishwa kwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mrembo ambaye anaitwa Baby Sherry. Lakini pia huyu Madeline yalitoka front na kuweka ushahidi ya kwamba alikuwa na mahusiano na mtu mzima Alikiba. Miezi 6 iliyopita msanii Alikiba King himself alienda mbugani akiwa na mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Official Mellanin, na picha zao zilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mrembo huyo ambaye anaitwa Mellanin akiwa na mtu mzima King Kiba ambapo walienda mbugani. Hiyo ni miezi 6 iliyopita. Na stori kubwa kwa siku ya jana ni hii video clip ambayo unaiona this time kwenye screen yako, video ambayo inamuonesha msanii Alikiba King himself akiwa na mrembo ambaye unamuona kwenye screen yako, ambapo Alikiba alikuwa akilishwa keki. Bila shaka ilikuwa ni birthday ya huyu mrembo ambaye unamuona katika hii video, na hapa alikuwa akimlisha keki msanii Alikiba, na baada ya Alikiba kulishwa keki, unaweza ukaona zile ambavyo Alikiba kitu ambacho amekifanya kwenye hii video. Ameonekana akimpiga busu hapo kwenye ndimi zao, I think naweza nikazungumza hivyo. Na hii ni moja ya video ambayo kiukweli imeenda mbali sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni trending topic for this time kwenye social network, especially pale Instagram. Ni video ambayo imepostiwa na page nyingi na watu wakuhisi ya kwamba huenda Alikiba akawa amezama kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu mrembo. Huyu ni mrembo ambaye watu wengi wanadai ya kwamba ni official Mellanin. Huyu ambaye nimekuambia kwamba miezi 6 iliyopita walikuwa huko mbugani ambapo walikuwa wameenda kufanya utalii wakiwa na mtu mzima King Kiba. Lakini pia kwenye hii video ni video ambayo imepostiwa na mtu mzima DC wa Insta, hapa namzungumzia Mwijaku, na kisha kuambatanisha na maneno ambayo yamesomeka kwamba shemeji yangu na dada yangu, au ni maneno ambayo yameandikwa kwenye hii video. Lakini pia baada ya DC wa Insta kuposti hii video, akaja kuambatanisha na moja ya ujumbe ambao ulisomeka kwamba ulipo nipo tajile, mfalme wangu King Kiba, my new boss, Shemela na kuja kokota, akaandika Mwavita. Hayo ni maneno ya DC wa Instagram akimuita huyu mrembo kwamba ni shemeji yake, lakini pia kuweka wazi kwamba popote ambapo bosi wake ambaye ni Alikiba yupo, basi na yeye huko utamkuta, kwa sababu kuna maokoto mengi ambayo ataenda kuyaokota huko. Kwa sasa DC wa Insta anafanya kazi Crown Media, ambapo mkurugenzi wa Crown Media ni mtu mzima Alikiba ambaye ni founder wa media hii. Una maoni gani kuhusu hii video clip ambayo inamuonesha Alikiba na huyu mrembo? Niachie maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Thread.